Kamanda Ernest Mangu amewaambia waandishi wa habari jijini Mwanza kwamba watu hao ambao bado hawajafahamika majina yao usiku wa kuamkia leo wameingia kwenye ghala la kuhifadhia vielelezo na nyaraka la kituo kikuu cha polisi wilaya ya Nyamagana baada ya kuvunja dirisha la ofisi za ukaguzi kanda ya Ziwa na kupora kompyuta ndogo mbili za mkononi ambazo zilikuwa ni vielelezo, nguo za vielelezo vya kesi na kitabu cha kumbukumbu ya matukio na kisha kutokomea kusikojulikana.
Kwa walivunja pia dirisha la hilo ghala la kituo cha polisi na kuingia ndani. Walipoingia wakakutana na makaratasi au hati ambazo polisi huwa tunatumia kwa ajili ya kufanyia kazi za kila siku, na hawakupata cha kuiba. Walivunja dari wakaingia chumba cha pili ambako pia kulikuwa na vifaa vya kazi ambavyo ni uniform na vifaa vingine vya kufanyia kazi za polisi. Hawakupata kitu cha kuiba. Walivunja tena dari huko ndani kwa ndani, wakaingia kwenye chumba cha tatu ambako ndio chumba kilikuwa ni chumba cha kutunzia vielelezo. Mle ndani waliweza kuchukua begi moja ambalo ilikuwa lina nguo na vile vile wakachukua na laptop mbili ambazo zilikuwa ni kielelezo.
Akizungumzia tukio hilo, kaimu mkaguzi mkuu wa shule kanda ya Ziwa Bibi Florencia Vincent amesema kuwa wezi hao wamevunja madirisha mawili ya ofisi hiyo, ingawa hadi wakati ofisa huyo alipokuwa anatoa taarifa hizo walikuwa bado hawajapata uhakika wa kipi kilichoibwa.
Mawili ofisini kwetu yalivunjwa na kuna sehemu kidogo juu ya paa kwenye board palitobolewa. Kwa hiyo tulienda pale tukakuta hiyo hali, tukapitia karibu ofisi zote za ukaguzi, tukagundua kwamba hakuna, mpaka sasa hivi kwanza hatujagundua kama tumeibiwa, zaidi ya uvunjaji wa hayo madirisha mawili na hicho kisehemu kidogo cha kwenye paa. Kwa hiyo baada hapo sisi tulikwenda polisi tukatoa maelezo, na baadaye tulikuja na polisi wakafanya uchunguzi wao, wakaturuhusu.
Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.